Hello good people, karibuni sana. Oh my God, size 8, size 8. Watu si wajinga bana, watu si wajinga. Guys, ukienda kwa Instagram ya size 8 ameannounce kuwa saizi yuko single. That means wameachana na his husband, that is DJ Mo. Na amesema after 11 years in marriage, now she is single. Watu si wajinga. Watu si wajinga size 8. Kama ni kucheza, kama ni kiki, cheza kiki zenye zinaeleweka. Kama ni kiki, tafuta kiki yenye itafanya utrend tu vizuri, yani uchape drama moja, drama moja kali. But kukuja ati kutupostia hapo ati mshaachana na DJ Mo, of which si tunajua kuna ile reality show umekuwa ukiadvertise, hata bado haijatoka kwa status, iko 22 hours na hii ingine nayo iko sijui 12 hours. Watu si wajinga, eh? Kama unataka kutrend, tafuta, kaa chini, fikiria vizuri size 8. Yani kuna time size 8 ulikuanga so so creative, but nowadays, oh my God, you are no longer creative venye ulikuanga creative kitambo. Cause kama ni kiki, unafaa utafute kiki moja kali. Ama pia ni kufanya hiyo kiki yako si mbaya, ni nzuri. But chapa hiyo kiki vizuri vyenye watu watakuamini. Huwezi kuja kutupostia ati mko na show yenye mnaachilia Sunday, alafu utupostia ati mshaachana. Kwanza post mambo ya nini? Mambo chapa tu vizuri, mambo ya kiki ya kuachana. Alafu ile time watu wamekuongelelea, wale watu ile time kameshika moto, uongelelee about the show. Saizi watu washajua, kila mtu anasema ah, hiyo ni ile reality show yao wanajaribu kunini. Ni crowd chase, kila mtu anajua. So guys, ndio nawaambianga hizi mambo za social media usikuja kuziamini zo 100%. Like okay, kuna huyu demu anaitwa demu wa Facebook. I'm sorry to say that. Saizi watu wengi wanasema kuwa Oga Obinna na demu wa Facebook they are in love. But let me tell you guys, kwa ground, behind the scene, mambo ni tofauti. Those people are just working together. They are just growing their bloods together. Wanatafuta pesa, wako boka watu wangu. Wako pale, wako na managers wao, wako na mavideographer wao, wako na, kama demu wa Facebook mkimuona kila wakati anaendanga na ule nini manager wake. Na that means each and every time anaenda kumeet Oga Obinna, au ndio watu wenye huwa wanachukua nini? Wanachukua video. But watu wengine wako pale, yani unaweza sema hiyo relationship ni yao. Yani wako 100%. Mpaka niliona Oga Obinna akisema mambo ya hii kipindi yenye ametoa saa hizi ya My Woman. Are reacting. Watu wanakasirika sana juu ya hiyo kipindi, wanasema hata wengine wanasema hawata watch. Kuna wengine tayari wame unsubscribe juu ya kukasirika ati siwezi ona hii kipindi. Unacheza demu wa Facebook. Ukiguza demu wa Facebook umetuguza. Guys, hizi mambo mnaonanga kwa social media, chini kwa ground mambo inakuanga tofauti. Guys, mnaonanga watu wengine wakikuja pale wamedunga manguo kali kali, yani mnasema hao watu hata mnaweza fikiria wanafanyanga kazi, kwa makampuni makubwa makubwa, wanapata pesa vizuri sana, wanafanya kazi kwa serikali. But let me tell you, mambo kwa ground ni tofauti. Baby, watu wengine unapatanga mtu analipwa kuadvertise manguo. Kuna watu like most of the time nawaonanga pale wanavaa manguo hizi za Isiri. Hao watu wana advertise manguo. Wengine kama mi niko na kazi yangu, nitakuja hapo nivae manguo zangu ni advertise. Watu wakiniuliza, ah, hiyo nguo ulitoa wapi? Nawaambia nilitoa wapi? Nilitoa Turkey. Akisema anataka, namwambia ah, mi hata naweza nikakuuzia, niko nazo. Niko na hizo nguo naweza nikakuuzia. Oh, sasa hapo inakuwa ni business. So hivyo ndio watu wanafanya. Kwa ground mambo ni tofauti. Guys, usikubali ukuwe na stress juu ya watu. Like sasa size 8 ni mtu mwenye anahubiria watu, sijui anajitanga pastor. Ni mhubiri. Lakini crowd chase lazima acheze cause yeye anataka bado wa trend. So mkimwamini Mwanze kusema, "Oh, Size 8 wameachana na nini na nini," mkuja hapa muongelele. At the end of the day hawajaachana. Hawajaachana. Nilikuwa nawapea example na demu wa Facebook. Saizi demu wa Facebook, sorry guys, saizi demu wa Facebook na Oga Obinna, wana create content. They are not in love. Na maybe if they are in love, maybe wata fall in love baadaye, but for now what I know 100% these people are, yani ni kipindi. Ni kipindi. Although maybe tunaweza sema maybe brand zinavurutana. Kuna mapenzi mapenzi inaingia, but ukiangalia kwa ground mambo ni tofauti, watu wangu. Hata jana niliona mtu mwingine alisema kuna time alisikia wakiwa tu na demo ya Facebook, wa Facebook, kuna mtu Oga Obinna alikuwa anaongea na yeye anamuita baby. Alafu acheni niwaambie guys, mnajua kuna watu wengine like yani kuitana baby, yani wanaitanga tu kila mtu. Sijui, I don't know or you know that. Kuna wale watu like mtu kuita mtu baby, it's not a big deal. Wanaitanga kila mtu. Sasa ukipandisha pressure juu ya demu wa Facebook, ukiona ati sijui umemwona hapo ameshikwa na nani, umemwona amelalia ule anaitwa aje huu wa nini manager wake. Kuna time demu wa Facebook alikuwa amelalia manager wake hivi. Watu wakareact, "We demu wa Facebook ndio unatuangusha. Mbona una nini Oga Obinna?" Guys, demu wa Facebook na Oga Obinna, wale ni watu wana create, watu wanatafuta pesa. Hata kama maybe watakuja kupendana ni baadaye, but for now I don't think there is love. Msikuwe na pressure, watu wangu. Don't get pressure, msipate pressure, msijipatie nini stress juu ya mapenzi ya wenyewe. Create mapenzi yako, tafuta mpoa. Alafu mcreate love yenu pamoja. Si kukaa tu hapo unapewa pressure na love ya watu wengine mpaka unasema utaenda ku unsubscribe kwa channel zao. These people are making contact and just at the same time making you happy. Wanatafuta pesa, they give you what you want. 'Cause ile kitu yenye mnataka kuona hao watu wakipendana, and that's what they will push on giving you kabisa. Wataendelea na waendelee, 'cause kitu ya kwanza chenye wanawapea kwao kiko na faida, na chenye wanawapea ni nyinyi kinawafurahisha. So why not waendelee kuwapatia, kuwaonyesha they are in love? Wataendelea tu, hata watafanya mambo mingi sana, hata wata travel to Dubai, to wherever, just to show you that they are in love. But jueni, chini ya tent mambo ni tofauti, mambo ni tofauti. They are creating content and giving you guys what you want or what you are asking for. 'Cause watu wengi sana sasa hapa wanataka tu kusikia Oga Obinna ako na demu wa Facebook, and that's what they will give you you know. Na it's good, it's good 'cause hiyo Oga Obinna ni mtu mwelevu sana ukimwangalia. That guy, he's very very smart. He's very very smart 'cause guys, that guy is serving you what you want. Kila kitu tu mnataka, mkiuliza tu anawaserve hiyo, and that's why these people are growing each and every day. Wanafanya vizuri sana. So guys, crowd chase ya nani, ya Size 8 ai imeanguka sana. You know guys, watu wengine kama Size 8 siku hizi yani waliishanga fame. Unajua kuna wale watu wenye walikuanga fame. I mean nakumbuka that's like tuseme 2013, 2012, 13, 14, 15 hapo we Size 8 yani alikuanga anawika, but nowadays ai lazima afanye crowd chase, lakini crowd chase yenye anafanya iko chini, iko chini sana, but I'm wishing her all the best. Ni kutafuta unga, we are here to kutafuta, to support each other, and for me lazima pia mi ni create content, pia 'cause pia mimi nataka unga, na on the other side pia nao nitawasaidia kuitrendisha hii habari 'cause pia I have to say okay, nakubaliana nao on the other side, nakubaliana nao, nasema wameachana, that is ni ya contact, but kwa ground najua tu mambo ni tofauti. So guys, kitu yenye nataka kuadvise, don't let the social media give you pressure. Yani oh guys, kuna watu wenye wanapatanga tu pressure juu ya social media.
Pressure, yani unaona mtu tu amekuwa ako na pressure kabisa, ati sijui wa fulani wa fulani amekufa. Unaona watu wengine, mtu anakuja kwa social media analia. You know guys, si vibaya kulia. Sometimes nasemanga ni vizuri kutoa ile uchungu na machozi, but always remember that uko na watu. Don't keep social media na watu wa social media like your family, those people who are very very close to you. You know, always remember au ni watu wenye wako mbali, watu wenye maybe in case of anything hata watajua ama uko na shida. They can't know. Support them, but usiweke life yako sana kwa social media ujisahau we mwenyewe ama usahau pia watu wenye wako karibu. Nasemanga those people who are near you, support them. Wale watu wa karibu na wewe, that means if your family, majirani wako, wale watu wa karibu na wewe kazini. Usikuja tu ati 'cause yani uko na simu na make your phone na watu wenye wako online like they are your family or part of you kabisa. Try to balance, try to balance, 'cause hii social media nayo inaweza ikaruin or your life. So guys, mi nitawachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, love you.